Ni kweli mchezo wa dabi ya Kariakoo umetamatika visiwani Zanzibar hapo jana, lakini mchezo umeacha maswali mengi na makubwa zaidi ambayo mashabiki na wadau wa soka wameendelea kuyajadili kwa ukubwa wake. Kuna kiongozi mkubwa ndani ya Yanga amejitokeza hadharani na kuja na kauli kuwa ikiwezekana kuna wachezaji baadhi wanapaswa kuondolewa ndani ya Yanga na kuletwa wachezaji wengine wapya. Je, ni kiongozi gani huyo na ameitoa kauli hiyo? Kipi ambacho kimemsukuma yeye kuweza kuzungumza hivyo? Tuko na sauti yake hapa, tutaenda kumsikiliza kwa uzuri zaidi na tutakuja tuchambue kwa kina. Mimi Alois Sagara pamoja na Hassan Sadam kuangazia ukweli wa kauli hiyo ambayo kiongozi huyo ameweza kuizungumza mara ya hapo jana, Yanga kuambulia alama moja mbele ya mnyama Simba huku akipigiwa mpira mkubwa zaidi. Lakini taarifa njema ambayo natamani kujuza hivi sasa inatoka Jaba Air Solution. Mizigo bwana, kesho inaondoka kutoka Guangzhou China na kufika tarehe 6 itakuwa inawasili hapa nchini Tanzania kwenye ardhi tukufu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama uliweza kuagiza mzigo wako kutoka Guangzhou China na Jaba Air Solution, kesho mzigo wako unaondoka na tarehe 6 utakuwa unawasili nchini Tanzania, uwe tayari kwa ajili ya kuupokea. Tuko na Abbas Tarimba, tutakwenda kumsikiliza amezungumza kauli gani. Hassan Sadam, jana ile suluhu ya bila kufungana pale New Amaan Complex imewaibua baadhi ya wadau na hata viongozi wengi wa soka, kila mtu akisema jambo lake. Kuna mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga anaitwa Abbas Tarimba, pasi na shaka nawe pia unamfahamu, amekuwa kwenye tasnia hii ya michezo kwa muda mrefu zaidi.
Ndio. Abbas Tarimba, ndio, vizuri, ndio. Wa SportPesa, ndio.
Yeye amejitokeza hadharani na kuzungumza hii Yanga ambayo yeye anaiona ya misimu hii iliyopita miwili pamoja na msimu huu. Je, ni Yanga ambayo imeonekana kama vile hajaridhika nayo kwa upande wake na kuna eneo ambalo amepeleka lawama zake. Tutaenda kumsikiliza kwa kina zaidi, maana tuko na sauti yake hapa. Unatamani kutia neno kidogo?
Kabla sijaana naweza kusema Abbas Tarimba amekuwepo pande zote mbili. Aliwahi kuwa upande wa wawekezaji ndani ya klabu ya Simba na at the same time yuko ndani ya Yanga. Alikuwa na Simba, baadaye Simba wakaachana na SportPesa, akaendelea upande wa Yanga.
Yes.
Kwa hiyo amekuwa kwenye mpira muda mrefu na anachokizungumza anakijua kwa sababu ameshuhudia vilabu vyote viwili kwa nyakati tofauti tofauti hadi sasa ambao bado yupo anaendelea kushuhudia klabu ya Yanga kama mwekezaji.
Huyo ni Hassan Sadam. Kabla hajamaliza, kwanza tumsikilize mjumbe wa bodi ya wadhamini ndani ya klabu ya Yanga Abbas Tarimba, kile kitu ambacho amekizungumza mara baada ya mchezo hapo jana kutamatika kwenye dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Huyo hapa Abbas Tarimba.
Mimi nimesema tutakwenda kuwa mabingwa, yaani kuwa mabingwa Tanzania ndio, lakini tunavyoingia kwenye klabu bingwa uelewe Young Africans ni timu ya 11 kwa ubora Afrika. Hivyo kila timu itakayocheza na Young Africans lazima italeta upinzani wa hali ya juu. Hivyo ili tuweze kukabiliana na huo upinzani lazima tuwe na wachezaji imara zaidi. Si umeelewa? Yawezekana hawa wakatengenezwa au wakatafutwa wengine, poa.
Pasi na shaka umemsikia kwa uzuri kabisa mjumbe wa bodi ya wadhamini ndani ya klabu ya Yanga Abbas Tarimba amezungumza mambo mazito, pengine hata wana Yanga wenyewe wanashangaa.
Ndio.
Anasema hii Yanga hii anaiona inaweza kushinda taji la ligi kuu, lakini kimataifa bado sana. Kama inawezekana basi waondoshwe wachezaji baadhi, waletwe wengine, au hawa waliopo waboreshwe zaidi.
Huo ni uhalisia usiopingika kwa sababu tukija kuhesabu ujuzi kabla hajacheza mechi, alikuwa amecheza mechi 11, mechi 10 kabla ya mechi ya jana mechi 11.
Mechi 10.
Kwenye mechi 10 unabidi uwe na pointi 30. Yanga alikuwa na pointi 28.
Yes. Zile alama mbili ambazo zinapungua alizidondosha kwa Mbeya City.
Kwa hiyo yes, alama mbili. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo unaona kabisa alikuwa na alama ushindi kwa asilimia ni 90, 98, 97 ndio.
98 97.
Kwa hiyo unapozungumza swala la ndani kwa Yanga ni uhakika kutokana na kikosi alichonacho, uwekezaji alionao na timu anazocheza nazo. Daraja la Yanga tunaweza kusema ni Simba, Azam na Singida Black Star, kidogo Singida. Hao ndo daraja la Yanga ambalo wakicheza na Yanga unaweza kumpa ushindani sawa. Anayezungumza Abbas Tarimba, kila mtu anaweza kuwa na mashaka kwa nini anayazungumza. Siku tukirudi nyuma hapo kabla ya hii dabi, Haji Sunday Manara ambaye aliwahi kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Simba, isitoshe ni mwanachama, alitoka hadharani naye akazungumza maneno yale yale ambayo alisema kwamba usajili wa mwaka huu kila msimu Yanga wanafanya usajili.
Yes.
Alikuwa sahihi, lakini kuna watu walimnyoshea vidole kutokana na hoja zake. Kuna wengine walikubaliana naye na wengine wakampinga.
Wakampinga
Leo hii Abbas Tarimba ambaye yupo katika idara unaweza kusema ni mjumbe upande wa wadhamini ndani ya klabu ya Yanga, anatoka na kwambia huenda scouting ya Yanga Haiko vizuri.
mjumbe wa bodi ya wadhamini ndani ya klabu ya Yanga. Yes.
Anaweza kawa ana hoja naye asikilizwe, sio watu wawahi. Unajua mimi naona watu wa mpira huu wa Tanzania, watu wanawahi kumcrash mapema mtu pasina kuanza kufikiria alichokizungumza,
Kwa sababu huwa hawapendi kuambiwa ukweli.
Hawapendi, alafu pengine hawajarizo ni kwa nini amezungumza vile.
Yes.
Anaweza kuambia akarudisha scenario, turudi tu msimu huu kimataifa. Msimu huu kimataifa tunavyozungumza tulipeleka timu zetu 4 Alex Sagara.
Yes.
Tusharudia ni kama marudio.
Yeah.
Kwenye timu 4 hakuna timu hata moja iliyosalia kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali, iwe kombe la shirikisho iwe kombe la klabu ya mabingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Yanga huyu ndiye alikuwa na matumaini makubwa, kila mtu alikuwa anamtumainia kwamba Yanga ndiye angeenda mbali. Alipokutana na FAR Rabat ambako ilikuwa ndio mechi ambayo tulikuwa tunasema Yanga angelipata matokeo, alifanya nini? Ambacho tulikitarajia sicho alichokipata. Kwa anapokuja anakuambia kwamba wachezaji tulionao ni wa kushindana ligi kuu, anaweza kawa mimi ni wewe kuambia kwamba kikosi alichonacho Simba kilikuwa ni cha kucheza ligi kuu, lakini sio kucheza kimataifa.
Yes.
Mtu akakuuliza mbona, kwa nini unasema, unaambia unaangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja anapokutana na wachezaji ambao wana ubora zaidi yake. Florence aliwahi kusema kwamba, aliwahi kutolea mfano kwamba unaweza kuwa na mwanafunzi anapata 70 au anawapata 90 kwenye darasa la wanafunzi kadhaa.
Yes.
Zamani waliosoma English, hizi shule za English medium ndio hasa nilikosoma, kulikuwa kuna madarasa mawili, kuna A na B.
English medium
Walichokuwa wakifanya A na B, wanachukua wale genius wale ambao wana bright student wale wanakaa stream A, alafu wanachukua wale nyingine wanaweka darasa lenu.
wanakaa stream A, B.
Kwa hiyo ina maana nyewe wewe ukifanya vizuri unakuwa una compete ili ufanye vizuri uende darasa A ambalo kule sasa ukifika kule wote wana uwezo wa kupata 70.
Uende darasa A.
Wewe kama huku unapata 70, ukileta huku ambao ndo daraja lako sasa ndo tunaona ule uwezo wako.
Yeah.
The same kwa wachezaji wetu tulionao. Alichokizungumza Abbas Tarimba unaweza kumuelewa kwa engo hiyo kwamba wachezaji wetu tulionao wanapocheza ndani ya ligi kuu na wanapocheza na wachezaji ambao wanawazidi mbali, Yanga tumuone akistruggle. Alicheza mechi iliyopita, alicheza dhidi ambaye alifunga 6, alifunga 5 bila, 5-5 bila juzi hapa kwa JKT Tanzania.
Kwa JKT Tanzania. Yes.
Unaweza kusema wachezaji wa JKT na quality ya Yanga hawaendani maji, kwa hiyo ina maana wameachwa kabisa.
Mbingu na ardhi. Yes.
Yanga amepata ushindi wa goli 6. Leo hii wamekuja kucheza jana, wamecheza na Simba ambao unaweza kusema ndani ya Simba kuna wachezaji daraja la mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Yanga na wachezaji wa klabu ya Simba unaweza kuwa wako sawa. Kimetokea nini? Hii ndio anachokizungumzia Abbas Tarimba kwamba wachezaji wetu ni wa kucheza ligi kuu. Linapokuja swala la kimataifa kuna namna tunazidiwa. Tunafanyaje? Ndio scout anaizungumzia kwamba wakati wanaenda kusajili, sajilini mchezaji ambaye una uhakika kwamba unaweza kukupa matokeo kwenye mechi kubwa, sio kwenye mechi ya kawaida, ndipo afanyaje? Ashaini.
Afanye vizuri. Haya maneno ni kama vile anajirudia ndani ya wiki chache.
Ndio.
Hiki kitu alikizungumza Haji Sunday Manara kuhusiana na sajili ambazo zinafanyika ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga.
Jana mjumbe wa bodi ya wadhamini Abbas Tarimba anakuja pia anazungumza kitu kile kile.
Ndio.
Wahenga wana msemo wao mmoja, wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
Kama halipo laja. Ndio.
Sasa kuna kitu pia kinaanza kugonga kwenye fikra zangu au kwenye ubongo wangu kwamba pengine Engineer Hersi kweli kafeli, na indication zipo na fact zipo, kwa sababu sajili ambazo Yanga alizifanya dirisha kubwa msimu jana ulipotamatika, karibia asilimia 85 ya wachezaji kama sio asilimia 90 wameondoka wote, kabaki mmoja tu ambaye ni Lassine Kouma.
Ndio. Wote wameondoka, amesalia mchezaji mmoja tu. Amebaki Lassine Kouma peke yake.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Sasa hii inatupatia pia kweli picha kamili kwamba kweli recruitment ya wachezaji ndani ya Yanga Engineer Hersi amekosea, na pengine sasa jicho lake lile la kuona vipaji kama vile sasa ameanza kuchoka, atafute mtu mwingine wa kuja kumsaidia. Huyu Engineer Hersi Said, kuna nyakati kwa watu tunamfananisha na Perez ndani ya Real Madrid, lakini sasa ukija kuangalia tofauti na kuja hapa, kule ni barani Ulaya, huko ni Afrika.
Ndio.
Madrid dirisha moja inaweza ikaingiza mchezaji mmoja pekee.
Mmoja ndio.
Kwa mfano dirisha lililopita amemleta Kylian Mbappe, yuko pale na yule bwana mdogo mwingine Mastantuono, si Mastantuono, yuko pale ndani ya Real Madrid, si unaelewa?
Ndio.
Kwa tofauti na vilabu vyetu vya Tanzania, unakuta dirisha moja wanaingia wachezaji 6 mpaka 8 dirisha moja.
Mmoja tu.
Wenzetu wanafanya kuboresha, ila sisi tunafanya kujenga timu upya. Hata kama timu ikiwa imara, tunafanya kuijenga upya tena kutokana na idadi ya wachezaji ambao tunaachana nao na idadi ya wachezaji ambao wanaingia ndani ya timu.
Na idadi ya wachezaji ambao tunaingiza. Ndio.
Ni kama vile Yanga ipo kwenye tunasema project yao ipo ukingoni, yani Yanga ana struggle, anajitafuta, na ndio maana Yanga watu wanakompea, wanasema hii Yanga ya saizi haijafikia Yanga ubora msimu uliopita. Sio kwamba hajafikia, mimi Yanga inaona the same na msimu ule, kwa sababu msimu uliopita Yanga pia amekwenda mpaka point mechi ya mwisho ndo anakuja kupata ubingwa wa ligi kuu.
Ndio. Kupata ubingwa wa ligi kuu.
Hata the same msimu huu gap liko alama 5, lakini na imani hata Yanga wenyewe pia waishaanza kupata wasiwasi kwamba kama huyu Simba Ameweza kutupa tough game namna hii kwa wachezaji ambao wamefanyika.
Ndio.
Hata Ali Shabani kama naye alikila akasema wenzetu wamefanya usajili mzuri sana.
Ndio.
Yanga anaanza kwenda kumtolea jicho la pili Simba kwamba huu msimu pia hautokuwa rahisi kwangu, ninapaswa kuwa makini sana. Hizi alama 5 ambazo tayari zipo kati yangu na wao nizilinde vizuri. Na ukitazamia fixture ya Yanga iko tight sana. Anacheza na Singida, anapiga sijui mechi moja, anacheza na Azam tena. Kwa kwenye mechi tatu zinazokuja za Yanga ana big matches mbili ambazo zinaweza zika change hata hii standings kwa maana ya msimamo jinsi ulivyo.
Ndio.
Itadepend na mpinzani wao ambao ni Simba anachezaje mechi zake na anazishinda vipi. Sijui unaelewa. Ukitazamia hizo kauli mbili alitoa Haji Manara jana, kazungumza Abbas Tarimba, ni kweli Yanga wamefeli. Ila kuna mtu atakuja kuuliza kwamba ni kwa nini nimeanza kuzungumza hivyo saa hizi. Sijui unaelewa?
Ndio.
Watu tunataka tupime ubora wa baadhi ya wachezaji kwenye mechi fulani. Siwezi nikampima Depu kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Siwezi nikampima Allan Okello kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate.
Ni ngumu sana. Ni ngumu.
Hapana. Wale ni wachezaji wakubwa, ni international players. Natamani kuwapima kwenye michezo mikubwa pia. Je, wanafanya nini kwenye michezo hiyo wanapokutana na timu ambazo wanalingana nazo ubora au wanazidiwa ubora na hizo timu.
Wanapokutana, ndio.
The same hata kwa mwalimu, kocha bora pia tunampima anapokutana na timu kubwa. Siwezi nikampima leo hii Pep Guardiola anapocheza na Bodo Glimt ambayo imefuzu hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Nitaupima uwezo wa Pep Guardiola akikutana na Carlo Ancelotti, akikutana na Jose Mourinho.
Real Madrid, ndio.
Nataka nione je, hii understanding ya mpira ambayo Pep yuko nayo, je, ina match au inamzidi Jose Mourinho?
Ndio.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Akicheza michezo mikubwa inakuwaje? Sasa kwa Yanga kuna vitu viwili, kuna baadhi ya wachezaji bado hawajafanikiwa kuonyesha kitu chochote cha ziada ndani ya timu, sana sana Allan Okello, japo factor ni nyingi sana. Eneo ambalo anachezeshwa na mwalimu Pedro Gonçalves bado ni mtihani, kila siku anamweka pembeni ili hali yeye ni namba 10. Ukija kwa mwalimu mwenyewe pia ana changamoto zake ambazo kila siku tukikaa hapa tunazizungumza, tutafanya marudio, zinafahamika ndani ya Yanga.
Ndio.
Kuna namna engineer anapaswa kukubali pamoja na jopo lake kwamba tumekosea mahali na tunapaswa kurekebisha. Kama ni kitengo kile cha scouting, wanapaswa kuajiri watu wengine wapya ili waweze kuwasaidia kuleta wachezaji bora zaidi ndani ya Yanga kucompete kimataifa. Kwenye ligi huku hatuna shaka Simba na Yanga ndio wafalme wawili kwenye ligi yetu ya Tanzania bara.
Ndio wafalme wawili, ndio.
Vipi kuhusiana na michuano ya kimataifa?
Ndio.
Ukienda na kikosi ambacho sicho imara, utakutana na timu bora zaidi, utabaki kuishia kwenye hizi hatua ambazo unakuwa unaishia kila siku. Utafuzu kwenda makundi, safari yako inaishia hapo, kwenda robo, nusu finali itabaki kuwa historia kwako.
Alois Sagani, nataka nikwambie ukitazama Yanga kikosi chake alichonacho ndio hichi kikosi cha misimu miwili nyuma. Ameendelea kufanya sajili, lakini kikosi chake alichonacho kikitaja ni wale wale wachezaji.
Kwa maana ya wachezaji ambao wanaiunda first 11.
Yaani wale ambao wengi wao wanaiunda first 11 wao. Ni nadra sana hawa wapya kuja kuingia wakachukua namba moja kwa moja.
Kwa mfano misimu miwili iliyopita aliyekuja kuingia saizi tumweke Mohamed Hussein Zimbwe, tumweke Damaro Kamala, tumweke na Prince Dube labda.
Mfano nataka Mohamed Zimbwe. Ndio. Basi hao ndio wachezaji ambao wameingia, lakini waliobaki wale ukiangalia ukihesabu wachezaji 7 wote wapo ndani ya Yanga, wanajua tamaduni ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana unaangalia hata zile sajili zinazokuja kufanyika ni wachache sana wana penetrate kwenye nini, kwenye zile sajili mpya kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Kwa nini tumesema Zimbwe ametoka tu msimu huu dirisha hili kubwa ameenda Yanga na amepata namba? Ni kutokana na uwepo wa Shadrack Kaboka Meda ambaye yuko pale. Ukiangalia ubora wa Meda alionao na Mohamed Zimbwe, ubora alionao na Mohamed Zimbwe wanatofautiana.
Mayday, Mayday.
Kuna vitu vichache ambavyo wanatofautiana, kwamba Shabalala yeye ni mzuri, anaweza kukusaidia kwenye phase zote mbili tulizungumza, lakini kuna muda Shadrack Kaboka kuna phase moja nyingine anaweza kufanyaje kusaidia.
Yes.
Kuna muda anaenda sana mbele kushambulia, anajisahau kurudi nyuma, inakuwa ni tatizo.
Anajisahau kurudi kuzuia.
Ndio ukampatia namba ambao Shabalala moja kwa moja kwenye kikosi na uzoefu wake wa muda mrefu ndani ya ligi kuu ya Tanzania.
Yes.
Lakini anapokuja kimataifa bado kuna sehemu na struggle. Ukiangalia wachezaji wengine waliobaki wote ni wale wale wa Yanga ambao walikuwepo wanaingia. Kwa hiyo unaweza kusema usajili unaofanyika kuna muda bado hujalipa ndani ya Yanga, kwa sababu wengi wanaocheza nje toka ni wale wale. Leo tunazungumza mabeki ambao wako pale ni wale wale wanne toka watatu, unaweza kusema ukamsema Bakari Mwamnyeto, ukamzungumza Dickson Job, Ibrahim Ahmad Bacca, ni wale wale watatu.
Na Ibrahim Bacca.
Wakibadilisha anaingia huyu, anabadilisha huyu, anaingia huyu, lakini wale wale ambao wapo muda wote ule. Tuko pamoja?
Sasa yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kumalizia kwamba ukiangalia karibu sajili ambazo zimefanyika msimu huu ni sajili chache sana ambazo zina penetrate kwenye kikosi. Tulikuwa tunazungumza sajili alizozifanya kwenye dirisha kubwa. Wachezaji wetu wameondoka, amebaki Lassine Kouma. Alikuja Celestine Ecua, Mohamed Doumbia alikuja na kiungo wakati ambaye alikuja kuchukua namba ya Khalid Aucho aliyeondoka, ambaye ameenda saizi Raja Casablanca, nani huyu alitakiwa na Simba, Musa Balakonte.
Celestine Ecua, Mohamed Doumbia.
Kwa unaangalia amekuja la kupata namba ndani ya Yanga, amebidi aondoke. Amekuja Allan Okello kwenye dirisha hili, anapata nafasi lakini bado hajawalipa wananchi ambacho wanakihitaji. Kwa kuna tatizo jingine unaweza kusema ni mwalimu au ni sajili zenyewe zina wachezaji wenyewe wanaoletwa. Lakini swala la ligi kuu unaweza tukapiga tiki kwamba ndani ya ligi kuu Yanga ana uwezo wa kufanya vizuri, lakini inapokuja swala la kimataifa ambapo unaenda kukutana na wachezaji ambao ndio kaliba ya wachezaji wengi ulionao, utafanya nini?
Huyu ni Hassan Saddam, ndivyo anavyomaliza kulingana na wachezaji waliopo ndani ya Yanga kwenye ligi kuu. Hakuna shaka yoyote, bado ana nafasi ya kutetea ubingwa wao, lakini wakija kwenye michuano ya kimataifa anaungana na Abbas Tarimba, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, anasema kuwa kimataifa Yanga haiwezi kufua dafu kwa sababu wachezaji wengi waliokuwepo bado hawajawa na ile quality ya kuisaidia Yanga kimataifa. Huyo ni Hassan Saddam, mimi ni Alois Sagara, tulikuwa nawe pamoja, lakini pia una nafasi ya kuweka maoni yako hapo chini, tutakuja kuyapitia na kuona kile kitu ambacho umeweza kukichangia. Je, ni kweli kikosi cha Yanga kinaweza kubato tu ligi kuu, lakini kimataifa hakuna jambo ambalo wanaweza kulifanya zaidi ya hapo ambapo wanafika makundi na kuondolewa na kushindwa kufika robo finali, au kuna sababu zingine ambazo zipo ambazo zinaiathiri Yanga kufanya vizuri kimataifa? Basi Tarimba yeye ameweza kutoa sababu zake. Je, wewe sababu zako ni zipi? Lakini pia nakukumbusha kusubscribe. Ukisubscribe bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata vipindi vyetu moja kwa moja pindi tu tunavyokuwa tunavipandisha kwenye channel yetu hii makini kabisa ya Data Sports. Yuko hapa Hassan Saddam, niko hapa Alois Sagara, lakini yupo nguli kabisa Florence Lenatus, mchambuzi wa masuala ya kimbinu, unamfahamu pasi na shaka. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa unapata ladha na mambo ya kiufundi kama hayo kutoka kwetu hapa ndani ya Data Sports. Nyuma kamera alikuwa ni Mr. Pako, anasema kwamba Yanga jana wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hiyo alama moja, lakini mnyama alistahili kuondoka na alama zote tatu. Bye bye.